Usimdharau mwenzako atakapokuwa, wala msivunjiane heshima, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Yani leo kuna watu wengine wanaitana, unamjua ule Bimandazi? Bimandazi kisha kuwa ndo jina lake. Na yule Tipa yule, unamjua Tipa? Sababu labda mnene, Tipa anaitwa. Wanaitana kwa majina ya maskhara. Ni uovu kutumia jina baya baada ya kushaamini. Na wasiotubu hao ndio wenye kudhulumu au waliodhulumu. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Sallu ala Muhammad. Enyi mlioamini, bado anazungumza na waumini, jiepusheni dhana nyingi, kwani baadhi ya dhana ni dhambi. Anasema ndugu zangu Waislamu, daiman sio kila anayepepesuka barabarani amelewa, sio kila anayepepesuka barabarani amelewa, huenda mgonjwa. Kwa sababu leo watu walivyokuwa wanatanguliza dhana mbaya, akimwona mtu labda kajikwaa tu, jamani, nimemkuta jamaa kalewa ndi, amekoga pombe leo fulani, kaisha mtangaza mtaa mzima. Hatari kubwa leo. Yani watu leo, semeni astaghfirullah ndio iliyobaki. Msimfanyie dhana mbaya ndugu yako Muislamu, wala msipelelezane. Yani haukubali mpaka uende katika kile kitundu cha exhaust fan uchungulie Mama Saidi kapika mchuzi wa aina gani leo. Si harufu inatosha? Si harufu inatosha mpaka uchungulie dirishani amepika mchuzi wa karafuu au wa ndimu kavu? Sinatosha, harufu umeshaipata na unajua. Wala msipelelezane. Ukikaa kupeleleza aibu za wenzako utafedheheshwa ndani ya nyumba yako. Wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Tumekuja katika maradhi makubwa ambayo ni katika maradhi yanayozifunga njia mbili za Qur'ani, hasa njia ya masikio. Leo ni vigumu sana ndugu zangu Waislamu uwakute Waislamu wawili au zaidi ya wawili, illa wathalithuhum kalbuhum, ila watatu wao ni mbwa wao wa kumsengenya. Hawakuti arba'atun illa wa khamisuhum kalbuhum, illa watano wao ni mbwa wao. Mbwa wa Ashabul Kahfi ana sharaf kutajwa katika Qur'ani, lakini watu wa leo hawakuti wawili ila watatu wao ni yule wanaomsengenya, kumchambua juu chini chini juu. Haiwezekani wakawa Waislamu wawili ila wachache sana. Hawawezi kukawa wawili bila kumtaja watatu wao kwa ubaya. Oh, fulani unajua yule fulani anajifanya fanya sana yule mbele yenu tu hivyo chini kwa chini hivi, mimi namjua, ni mzani mimi huyo. Angalia, hawakubali ila kumsengenya mudiri wa kazi au kumsema vibaya yule farashi wa kazini, kuwasema vibaya waume zao makazini, lile sio limme lile, pata balaa mimi, lile sio limke lile, pata mtihani mkubwa mimi wallahi, kumwacha siwezi, kunini simeza shekhe. Wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Yupo katika nyinyi anayependa kula nyama ya nduguye alikufa? Hebu sasa hivi nataka mmoja wenu ainue mkono, tulete mzoga wa punda hapa ule aanze kuutafuna mbele yetu, au tulete mtu aliyekufa aanze kumtafuna mbele yetu, ameanza kuozaoza, ameanza kutoa harufu. Nani anaweza? Sasa kusengenya ni baya kuliko ukae unakula nyama ndugu yako aliyekufa. Amka Muislamu, usifikiri unafanya mambo yakapita hivi hivi. Na akamalizia aya hii subhana, na mcheni Mwenyezi Mungu na muogopeni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea tauba na mwenye kurehemu. Alafu siku hizi mbili, siku mbili tatu hizi, au katika enzi yetu hii, kuna kamtindo kanachekesha sana. Yaani leo mtu yeye katika watu wema, aifanya katika watu wema, akitaka au akiwa hata katika udhu ametoka kutawadha, astaghfirullah fulani bwana. Anatanguliza astaghfiru kwanza. Si astaghfiru hii ina maana gani?
Fulani bwana, astaghfirullah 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 astaghfirullah, sitakumsema lakini anaanza kutoa mabomu, pachika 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 pachika. Huyo hataki kumsema, sijui akimsema itakuwaje. Sallu ala Muhammad. Fulani bwana, Allahu akbar fulani. Sisi Allahu akbar fulani, ati Allahu akbar, anaanza kumchambua kuanzia viatu vyake mpaka nywele zake mpaka kazi yake. Hatukubali ila tupige istighfari dhaifu, ndugu zangu Waislamu, hizi istighfari za kinafiki tuziache. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapo hayapo ninayosema sasa anasema Subhanahu wa Ta'ala katika aya 13 sura hiyo hiyo Al-Hujurat, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila waja'alnakum shu'uban wa qabaila waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi. Sasa kuna rangi imetajwa hapa, kuna kabila imetajwa hapa, kuna villa imetajwa hapa, kuna Mercedes imetajwa hapa. Ucha Mungu. Rangi ya weupe ya Abi Lahab haikumfaa chochote, na weusi wa Bilali haukumdhuru chochote. Mnafahamu habari hizi? Mnalifahamu? Lakini rangi nyeupe ya Abu Lahab haikumfaa chochote, tabbat yada. Sasa.